Serikali ya Kongo imepiga marufuku ndege za Rwanda kutumia anga yake kutokana na mzozo ambao unaendelea mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunaambiwa serikali ya Kinshasa imepiga marufuku ndege zote ambazo zimesajiliwa nchini Rwanda kutumia anga yake. Serikali ya Kongo imechukua uamuzi huo siku ya jana Jumanne na kueleza kuwa ndege zote za kiraia na za serikali ambazo zimesajiliwa nchini Rwanda ama kwingineko lakini zenye makao yake nchini Rwanda sasa zimepigwa marufuku kuruka katika anga ya DRC. Hii ikiwa ni kutokana na vita vya kichokozi ambavyo vimesababisha vifo vya watu takribani 3,000 huko Goma. Wachambuzi wanasema kwamba hatua hiyo itakuwa ni pigo kubwa kwa Rwanda kutokana na ukubwa wa anga ya Kongo, lakini wamehoji ni namna gani serikali ya Kinshasa inaweza kutekeleza hatua hiyo, hasa ikizingatiwa kuwa mwishoni mwa mwaka wa 2024 taarifa za Umoja wa Mataifa zilieleza kuwa Rwanda ilivuruga mawasiliano ya anga huko mashariki mwa Kongo na hivyo kuhatarisha maisha ya abiria ambao walipanda ndege za kibiashara katika eneo hilo. Hayo yakiarifiwa, mapigano yanaendelea katika jeshi la Kongo la FARDC pamoja na waasi wa M23 ambao wanaungwa mkono na Rwanda. Kwa sasa makabiliano yameripotiwa huko Hirus katika wilaya ya Kilehe katika jimbo la Kivu Kusini, ambako nia ya waasi hao ni kutwaa mji wa Bukavu baada ya kuchukua udhibiti katika mji wa Goma. Siku ya Jumatatu, kufuatia ombi la askofu pamoja na rais wa Kongo Felix Tshisekedi ambao walikutana na kuwawakilisha katika Baraza la Kitaifa la Maaskofu wa Kongo pamoja na Kanisa Katoliki wakiongozwa na Kardinali Fridolin Ambongo, walijadiliana kuhusu hali ya usalama wa kibinadamu mashariki mwa Kongo. Viongozi hao kwa Kanisa Katoliki nchini Kongo waliwasilisha pendekezo la kumaliza mzozo huo ambao waliita kwamba ni mkataba wa kijamii kwa ajili ya amani, ambapo miongoni mwa mambo mengine ambao wanataka serikali kukaa meza moja na kundi la M23, jambo ambalo limepingwa vikali na serikali ya Kongo ikiwataka kwanza viongozi hao wa kidini kukemea uvamizi ambao unafanywa na nchi jirani ya Rwanda kama inavyoelezwa na Patrick Muyaya, msemaji mkuu wa serikali ya Kongo. Msemaji huyo alisema kwamba kabla sijazungumzia hatua hii ya viongozi wa kanisa, ukweli ni kwamba raia wa Kongo takribani 3,000 wameuawa katika mazingira mabaya, hao ikiwa ni waumini wao, lakini hadi hivi sasa sijasikia viongozi wa dini wakikemea hilo waziwazi, kwa sababu kama upo katika nyumba ambayo inaungua, jambo la kwanza ni kufikiria namna ya kuzima moto huo. Kwa hivyo basi, hiyo hatua yao ya kwanza ingelikuwa ni kukemea uovu ambao unafanywa na nchi jirani ambayo sote tunaifahamu. Hali ya kibinadamu inaendelea pia kuwa mbaya zaidi. Umoja wa Mataifa unasema kwamba watu takribani 110,000 wamelazimika kuhamishwa huko mashariki mwa Kongo baada ya kundi la M23 kuamua kuzifunga kwa nguvu kambi za wakimbizi kulingana na jukwaa la mashirika ya kimataifa yasiyokuwa ya kiserikali. Uasi wa M23 mashariki mwa Kongo umepelekea kuhamishwa kwa takribani watu 500,000.